Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi, mimi kwa jina naitwa ni Mwaipopo. Kwanza ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, na naposema mhubiri na maana ninadili na jamii. Na jambo la pili ni katibu wa Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania maarufu kama BAHAKITA. Nimekuiteni leo ili nitoe tamko, maoni na masikitiko, kwa sababu mimi kama mhubiri wa dini ninadili na jamii, na ndio maana viongozi wa serikali wamekuwa wakituita kwenye makongamano, kwenye vikao mbalimbali. Na juzi Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila alipokuwa hapa, baada ya kuripoti Dar es Salaam, aliita viongozi wote, mapadri, mashehe, maaskofu na wachungaji, akijua kwamba sote tunadili na jamii hiyo hiyo moja inayokutana na wanasiasa. Masikitiko yangu kwenu au kwa taifa ni suala la bandari ya Dar es Salaam ambalo limekuwa ni gumzo, kila Mtanzania anasema yake na kila mwanasiasa anatoa maoni yake. Mimi binafsi naomba maoni yangu yaheshimiwe na yachukuliwe kama mimi Mwaipopo. Jambo la kwanza, nimesikitishwa sana na matamko aliyotoa Freeman Aikaeli Mbowe akiwa nje ya nchi. Yeye kama mwanasiasa mkongwe anayetegemewa na Watanzania, anayeongoza chama kikubwa nchi nzima, ametoa matamko yanayoashiria ubaguzi na kutengeneza chuki ya watu baadhi na watu baadhi. Freeman Aikaeli Mbowe simzuii kutoa maoni yake kwenye bandari. Yeye ni kiongozi na bandari ni mali ya Watanzania wote, ila serikali tumeipa dhamana tu. Lakini maneno aliyotoa Bwana Aikaeli Mbowe hayakubaliki kwa mtu yoyote mwenye akili timamu. Mbowe amesema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mzanzibari, na akamtaja Makame Mbarawa ni Mzanzibari, waziri wa uwekezaji, na akasema kwa nini wasiuze kwanza bandari yao kule Zanzibar, amekuja kudili na bandari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno haya ni maneno machafu kabisa, ni maneno hayakubaliki, ni maneno yanayoashiria kuwagawa Watanzania, kuwaweka makundi mawili, kitu ambacho ni hatari. Mbowe kama kiongozi mkongwe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakupaswa kusema hayo. Sifa ya kiongozi ni kuwaunganisha watu, kuwafanya jamii wawe kitu kimoja. Lakini Bwana Mbowe anatumia jukwaa la siasa kuwapiga pande wa Tanzania, kitu ambacho binafsi sikukiona kama kina maana. Nina kilani na ni kitendo kibaya kabisa kabisa. Labda nimkumbushe Bwana Mbowe nyuma, ajue kwamba matamshi anayoyatoa yeye, wako viongozi waliyatoa yalimuumiza sana. Kipindi cha nyuma, ndugu zangu, mnakumbuka akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa Paul Makonda. Alipofariki Reginald Mengi, wakati Mengi anaagwa hapo wanampeleka kwao Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi, alizungumza mkuu wa mkoa wakati ule wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda akasema, Mzee Reginald Mengi nilikuwa nashangaa anavyosaidia watu, nilipata kushangaa sana, sijawahi kuona Mchaga wa namna hii, kwa sababu Wachaga hawana tabia hii ya kusaidia watu na kutoa pesa. Yaani aliwagawana Watanzania kwa nembo ya Uchaga, kitu ambacho ilikuwa ni maneno mabaya. Kila Mtanzania aliyalani yale maneno. Kwa nini wataje watu kwa kabila zao au walaumu watu kwa imani zao au kwa mikoa yao? Na alipokwenda Bwana Paul Makonda kule Kilimanjaro, Wakiwa kwenye kanisa la Lutheran pale Kilimanjaro Moshi mjini, wakati ibada inaendelea, ulitokea mtafaruku mkubwa sana kuonesha watu wa Kilimanjaro hawakusapoti maneno yale ya Bwana Makonda, na mpaka lilazimu katibu mkuu wa CCM wakati ule asimame aombe radhi Dr. Bashir. Ikalazimika Bwana Makonda mwenyewe asimame tena mbele ya madhabahu aombe radhi. Ikalazimika Bwana Mbowe asimame aweze kutoa matamko na yeye ya kulani matamshi yanayoashiria kuwagawa Watanzania. Kwa hiyo mimi kama Mwaipopo, kama mhubiri, nachukua nafasi hii kulani matamshi hayo. Sasa tutayalani vipi kama Watanzania? Labda niseme kitu kimoja, Chadema ina viongozi wengi wako Zanzibar. Kwa matamshi haya aliyoyasema, kwa kuashiria kwamba kuna Wazanzibari na Wabara, ni matamshi ya ubaguzi. Lazima tuoneshe kuchukia na kulani, na lazima Mbowe tumpe siku 7 aombe radhi, withdraw maneno yake, aombe radhi, kuwataka radhi wa Tanzania, kwa sababu Rais Samia ni rais wa Tanzania, sio wa Zanzibari, na Samia Suluhu Hassan ni Mtanzania. Sasa basi, niwatake Wazanzibari wote, kama Mbowe hatotoa tamko na kuomba radhi, jambo la kwanza nimtake naibu katibu mkuu ndugu yetu aliyoko kule Zanzibar, Hassan Mwalimu, mara moja kama Mbowe hataomba radhi, arudishe kadi ya Chadema na angalie chama cha kukiunga mkono. La kwanza, kwa sababu kimemdhalilisha hata yeye. Inaonyesha kwamba hata yeye siku akija kupata madaraka Bwana Mbowe na chama chake, Wazanzibari wategemee wako tabuni. Jambo la pili, nimtake mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye ni Mzanzibari arudishe kadi, angalie chama cha kukisapoti, achane na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka pale Mbowe atakapokubali kuomba radhi kwa Tanzania. Na niwatake Wazanzibari wote walioko Zanzibar, Unguja na Pemba warudishe kadi za Chadema hadharani na kumkataa Mbowe mpaka pale atakapoomba radhi na kuwaomba radhi wa Tanzania. Nirudi kwa Ibrahim Lipumba, nimeona naye akichambua mswada huo au mkataba huo au agreement hiyo baina ya bandari na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nimwambie kaka yangu Lipumba, Lipumba, jaribu uwe mkweli, kafu imekushinda, utaweza kuzungumzia nchi? Unajua kuna mambo mengine yanashangaza sana. Lipumba kafu imemshinda, kafu yote imetawanyika, hamna watu tena kafu. Hivi mtu huyu kweli anaweza kuwa na dhamana ya kuzungumzia nchi? Watanzania wenzetu, hebu tufike sehemu tuangalie hata watu wanaotaka kuzungumzia taifa hili. Tunapozungumza haya masuala ya bandari, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio bunge la watu wajinga. Mle kuna watu wamekwenda shule. Sidhani kama watakuwa tayari kuona bandari ya Tanzania wanapewa watu kwa maslahi yao, si kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Kwanza anataka wajue hawa wanasiasa wengine, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni spika wake, spika wa bunge dada yetu Action, yeye ni bingwa wa sheria. Yeye ni bingwa wa sheria, ana PhD ya sheria. Sasa nitashangaa huyu bingwa wa sheria kama atashindwa kujua mikataba hii mibovu na mizuri kwa taifa lake, mpaka baadhi ya watu wameweza kutengeneza mifumo ya kuwagawa Watanzania kwa misingi ya Uzanzibari na misingi ya Utanganyika. Nihitimishe na kusema kwamba hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mfike muwe waadilifu na wakweli. Huyu Samia Suluhu ndo amekupeni lungu la kutembea nchi nzima. Angekuwa mbaya basi mngekataa na yale mema aliyokuambieni myafanye katika vyama vyenu katika nchi yetu. Chadema imekuwa ikizunguka ikiwaambia watu masuala ya katiba. Mbowe amefikia amesema kwamba kama hili jambo litapitishwa ataliamsha, atatembea nchi nzima kutengeneza maandamano. Kwanza nataka niwaambie Watanzania wote, Mbowe na kwa pia kwa dini ya Mungu, hakuna Mtanzania atatoka barabarani tena kuandamana kwa ajili ya wanasiasa. Hayupo. Na nitawataka Watanzania wote msikubali kutumiwa na wanasiasa waliofilisika kisiasa. Hatuwezi kuwa sisi mbuzi wa kafara tunaweka migongo Chadema waende Ikulu wakale kuku. Hatuwezi. Yaliyotokea miaka 10 iliyopita tutegemee tena aje atukute. Watanzania wanampigania mtu aende bungeni, baada ya kufika bungeni Anageuka anarudi kule kule alikotoka. Wanatuambia wanaunga mkono juhudi. Chadema wangapi wamerudi CCM? Wangapi wabunge Dar es Salaam tunajua walikuwa Chadema wakasema tunaunga mkono juhudi kwamba CCM sasa inafanya mema. Sasa tena mnatuambia tukusapoti nyinyi wakati nyinyi mmetuambia tena CCM inafanya mema. Kwa lazima wote tuunge mkono CCM. Si ndio mmetufundisha nyinyi Chadema? Wabunge wangapi wameondoka Chadema? Wako CCM. Wabunge wangapi wameondoka CUF? Wako CCM. Leo tena mnatuambia CCM mbaya, tukusapotini? Hapana, hatuwezi kuwa tunachezewa akili za namna hii jamani. Watu walisacrifice maisha yao wakatoa uhai wao. Watu wakapoteza maisha, wakaingia jela kwa ajili ya kuhami upinzani. Leo tena mnazunguka eti na agenda ya katiba. Kwanza nizungumze na hili, Watanzania wenzangu mjue, kigezo imekuwa katiba ya Kenya. Wallahi na hapa mi Kenya nimekaa ni kwangu. Kenya nimekaa ni kwangu. Nataka nikwambieni katiba ya Kenya ni katiba inayotengeneza vyeo tu vya wanasiasa. Kenya kulikuwa hakuna vyeo, utitiri wa vyeo kama katiba hii. Katiba hii imeleta utitiri wa vyeo vya wanasiasa Kenya. Kenya kulikuwa na kura za rais, kulikuwa na wabunge, kulikuwa na makansela ambao ni madiwani, kulikuwa na kura tatu. Imekuja katiba hii imeandaliwa na wanasiasa, ina kura karibuni tano, yani kuongeza vyeo vya kisiasa ili watu wapate kura. Leo Kenya kumekuwa na kura ya rais, kumekuwa kura ya mbunge, kumekuwa na kura ya gavana, kumekuwa na upigaji wa kura wa seneta, kumekuwa na upigaji wa kura wa madiwani. Hizi zote nafasi za kura ni mabunge yote haya. Katiba kama hii ndio Chadema wanaipigania eti watuletee Tanzania. Jamani, mimi naona kama ni vitu vya ajabu. Angalieni hao wanasiasa wanatengeneza katiba za kuwabeba wao, sio kutusaidia sisi wa Tanzania. Wangekuwa ni wakweli hao wanasiasa. Tumepita wakati kipindi kigumu sana hapa, kilo ya mchele ilifikia shilingi 3700. Mbona wakulisema hili? Tumepita kipindi kigumu hapa, matibabu Muhimbili ilikuwa mtu akifa Muhimbili anadaiwa mpaka maiti inadaiwa. Mbona wakulizungumza hili? Kwa sababu wao wanatibiwa Ubelgiji, wanatibiwa Ujerumani, wanatibiwa Marekani na India. Sasa tuseme kwamba hii katiba mnaoidai Chadema ndio mnafikiri itakuja kurekebisha maisha? Labda niwaambie mabwana, tatizo wa Tanzania wengi, naomba radhi nitumie maneno, inawezekana hata kutembea tutembei. Kwa wanatumia udhaifu wetu wa kutokutembea duniani kutaka kutudanganya. Nchi yoyote duniani haiendeshwi kwa mifumo ya katiba, eti katiba ndio italeta haki. Haki inafanywa na viongozi wenye kumcha Mungu, wenye hofu ya Mungu. Labda nikupeni mfano ndugu zangu waandishi wa habari. Saudi Arabia haina katiba, raia wake wote wanakula kuku. Omani hawana katiba, raia wake wote wanakula kuku. Katari hawana katiba, raia wake wote wanakula kuku. Hizi ni nchi za kisultani za kifalme. Kenya wana katiba ambayo ndio imekuwa sifa kwa Afrika Mashariki, kwa ni katiba nzuri sana, raia wake wote meno nje. Juzi juzi, hata miezi miwili bado nilikuwa Nairobi. Leo Kenya inaendeshwa kwa njia ya maandamano kila siku. Kilo ya unga ya sembe sima, kilo ya unga wa dona shilingi 250, 250 shillings. 250 ukichange kwa Tanzania ni shilingi karibuni 5000 ya Tanzania. Katiba mpya hiyo ya Kenya. Na ndio hiyo wanaidai Tanzania ije ili na sisi tufikie kilo ya unga shilingi 5000. Maisha ya Kenya yamebaki ya kubahatisha, maisha ya kuandamana. Imefikia Kenya watu wanashindia milungi milaa, kwa sababu mtu akiwa na handasi hata njaa ashikii, kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Shilingi kuipata Kenya ni shughuli. Leo Kenya imekuwa inaendeshwa kwa maandamano na mabomu ya machozi. Sasa katiba ya namna ndio tunaitaka na sisi Tanzania, ndio uhuru huo? Uhuru wa namna gani huo? Mimi nitoe maoni yangu, tunachohitaji Tanzania ni kiongozi mwenye hofu ya Mungu, viongozi wenye hofu ya Mungu, viongozi wenye huruma na raia wao, wenye uchungu na taifa, watakaoweza kufanya kazi ya nchi bila kuwa na makandokando yoyote ya rushwa wala ufisadi, watakaosimamia rasilimali za nchi. Hoja hapa sio katiba, ndugu zangu wa Tanzania. Tumeona baadhi ya marais wamepita hapo, watu tumekula kuku. Lazima tuseme ukweli, kwa sababu waliamua kuitumikia taifa. Na labda tuwaambie Watanzania hivi, tusitake kudanganya watu. Nchi haijengwi kwa miaka 10. Nchi haijengwi kwa miaka 10 10. Tusitake kudanganyana hapa. Miaka 10 kwa rais ni midogo sana. Wallahi nakwapieni, Hawezi kumaliza matatizo yote ya Watanzania. Kwa mimi ningeiomba Tanzania, ninaandaa mswada wangu kupeleka bungeni. Ninaandaa mswada wangu kupeleka bungeni. Rais akae miaka 25 ndo aje rais mwingine ili ajenge nchi. Naandaa mswada wangu mimi mwenyewe Mwaipopo, nitapeleka bungeni, rais akae miaka 25 ajenge nchi. Hizi pesa za kuandalia uchaguzi, pesa yote tupeleke kwenye maendeleo ya jamii. Tunachohitaji kiongozi mwadilifu, mcha Mungu, mzalendo na mwenye uwezo. Hatuhitaji tu mradi kiongozi tumeingiza Ikulu. No, miaka 10 rais hawezi kujenga nchi. Tusidanganyane. Miaka 10 ni michache sana kwa kiongozi kujenga nchi. Hii nchi ni kubwa. Tanzania ni nchi kubwa mno mno mno. Na hata hivi viongozi wamejitoa muhanga, wamepambana walipofika sihaba. Kwa mimi nimseme kwamba Ekaeli Mbowe nimempa siku 7 aombe radhi wa Tanzania kwa maneno ya ubaguzi. Simziwii kutoa maoni yake kwenye bandari. Siwaziwii wa Tanzania kutoa maoni yao kwenye bandari. Siwaziwii kutoa maoni yao kwenye katiba. Haya ni maoni yangu mimi, naomba yaheshimiwe na maoni ya Watanzania yaheshimiwe. Na haya ni ya kwangu mimi Mwaipopo kama Mtanzania. Narudia tena, miaka 10 ya rais ni midogo. Mimi naomba tuongeze miaka 20. Kuhusu bandari, mimi sina wasiwasi yoyote kwamba sijui bandari inauzwa. Bandari itauzwa wapi bwana? Acheni maneno ya, yani ni maneno yaingia hata akilini. Hivi rais atakuwa na ujinga? Unajua Tanzania, hebu turudi hata nyuma wakati wa corona. Wakati wa corona Rais Samia ndio ameingia madarakani, ameapa, aliwataka Watanzania wote wachanje chanjo ya corona ili kuipunguza corona makali. Watanzania wengi, kwa sababu ni watu tunalishwa maneno, tukaambiwa ile chanjo ya corona kwanza inaua nguvu za kiume. Utafikiri mtu ameshaichanja. Tukaambiwa wazungu wanataka watumalize. Mimi niliwauliza kwenye YouTube yangu, nikauliza jamani, hivi mzungu anasubiri atumalize kwa chanjo ya corona? Wakati chanjo ya surua ni ya mzungu, chanjo ya tetekuwanga ni ya mzungu, madawa yote ya machanjo ya sijui ya mabusha ni ya wazungu. Kila kitu mzungu anatuleta. Kwani asitusubiri kutuua huko, asubiri kwenye corona? Watanzania walikuja juu sana kunikemea mimi. Wakaniambia mimi uwezo wangu wa kufikiri mdogo. Wengine wakasema chanjo ile ukichanjo kuweka globe hapa inawaka. Yaani uone namna gani Watanzania tunavyochezewa akili. Ndugu zangu, haya mambo tukae tufikiri. Bandari haiwezi kuuzwa. Yaani mchezo unaofanywa na baadhi ya Watanzania wanaolani huu mkataba ni kama vile wewe unamiliki kiwanja Mbagala, Uswahilini kabisa huko ndani. Anakuja mtu anakuambia nataka nikujengee nyumba ghorofa 5. Nikipanda juu ghorofa 5, 3 za kwako, 2 za kwangu. Anatokea mtu anakuambia wewe, anakujengea ghorofa 5, 3 za kwako, 2 za kwake. Usikubali wewe. Bora uwanja ukae hivi hivi tu, wewe unaangalia uwanja wako. Hii nyumba ikikaa itakuwa hatari, watapanga walevi humo. Sasa huyo mtu anakuwa kana ana akili. Mimi nahitaji maisha, atakayepanga awe mlevi awe mzinifu atajua yeye. Mimi nahitaji nyumba ijengwe kwenye eneo langu. Kwa niwatake Watanzania wenzangu, niwatoe hofu, tuachane nao wanasiasa waliofilisika kisiasa, hawana tena la kusema, hoja hawana, kazi inafanywa. Sasa kwa kukosa la kusema, wanaenda na siasa za matukio, wanavizia kitu, wanadaka, ndio inakuwa wimbo wa taifa kuwadanganya Watanzania ili waonekane wao wanatetea sana wa taifa hili au wana uchungu sana na nchi. Ni uongo. Bandari haiwezi kauzwa. Mimi na imani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina imani na baraza la mawaziri, nina imani na makamu wa rais na waziri mkuu, nina imani na Waziri Mbarawa. Ni mtu msomi, hawezi kufanya vitu vya hovyo. Nina imani na spika wa bunge, hawawezi wakafanya mambo ya hovyo. Ndugu zangu, hadithi niishie hapa.
Hii ni Mtoro TV.